Hii ni Road to Road Africa na hapa ni kwetu. Kadri jua linavyozidi kuzama ndivyo tunavyozidi kukutana na matukio mengi. Naitwa Profesa. Safari yangu imeanza tangu asubuhi kutazama safari ya mama yetu ambaye tutakwenda kumtazama hivi karibuni. Mama huyu ni mama wa watoto watano. Safari yake imejaa stori nyingi ambazo zingine ni za kusisimua, lakini pia ni za kusikitisha.
Mimi nimezaliwa mwaka 1975. Nimezaliwa kijiji cha Kikuyu, Dodoma mjini Kikuyu.
Maisha yana mambo mengi sana. Kitabu cha maisha ukikifunua kina stori nyingi, lakini hatuwezi kuyaacha kuyazungumza kwa sababu haya yote yanatokea hapa ni kwetu.
Maisha ya shule yalikuwa na changamoto nyingi, kama nguo zikiwa zimeisha basi na mimi ninafunga tu nguo zimechanika chanika navaa hivyo hivyo. Nikapata mimba, nikapata watoto mapacha. Nikawa natembea majalalani, natafuta chakula. Kwa hiyo nikaishi hivyo mpaka watoto wangu wakafika miaka 7. Basi katika changamoto tu za maisha tena nikawa nimempata tena mwanaume mwingine. Nahitaji kiwanja. Kwa na shilingi ngapi? Nikamwambia mimi na 20,000 tu. Hapa mjini unaweza kupata kiwanja 20,000. Huwezi ukapata kiwanja. Wewe mwanamke ni mjini. Unapata shida. Kwani usimtoe mtoto mmoja ukapata utajiri? Maisha mazuri kila mtu anayatamani. Watu wakaniambia nenda kwa mganga fulani. Yule mtoto wa kike yule ambaye ni Kurwa akaanza kuumwa. Ukimwangalia yule mtoto jasho linamtoka jingi sana. Kufika kwa mganga anamwangalia akasema, hapo wewe unahangaika na kivuli, lakini mtoto alishachukuliwa siku nyingi. Nilimpiga na ile stuli, yule baba akaanguka chini. Kwa hiyo mtoto yule akawa amefariki. Sasa alipofariki tu yule mtoto, hata nusu saa haijapita akawa ameingia yule mzee na wazee wenzake wakawa wamekuja kuchukua mwili wa mtoto.
Unaangalia Road to Road Africa.
Hii ni SEETHEAFRICANTV.
Subscribe at SeeTheAfrican TV. Thank you for watching SeeTheAfrican TV.